Niko salama.
Mzima buheri wa afya?
Tuko wazima, tunashukuru Mungu.
Karibu sana.
Asante.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu umekuwa mwema, wewe haubadiliki, wewe unabaki yule jana, leo na milele. Asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa nafasi hii ili tushiriki na kila mmoja ambaye atatutazama na kutusikiza. Tufanye tuwe baraka kwa maisha yao, na Bwana, neno lako likaweze kubadilisha maisha yetu ili maisha yetu yawe jinsi unataka tukue. Asante kwa Yesu Kristo, tunaomba tukiamini. Amen. Karibuni mwezi mpya wa tano, mwezi wa neema ama kibali. Tunashukuru Mungu kwa kila jambo. Ningetaka tuanze somo mpya kwa mwezi huu wa tano. Nataka nishiriki yale ambayo yanaendelea. Nataka tuanze kuangalia kuhusu wakati mgumu, hard times, wakati mgumu. Na katika somo hili tutajaribu kuelewa wakati mgumu inamaanisha nini na tunapaswa kufanya nini wakati tunapitia wakati mgumu. Understanding hard times and what we should do during hard times. Tutaanza, nataka niweke msingi, ni tutaijengea huu msingi kwa wakati na najua tutazidi kubarikiwa. Ninaanza na Mhubiri mlango wa 3, Ecclesiastes. Mhubiri mlango wa 3. Nataka nisome vifungu kadhaa pale kutoka kifungu cha kwanza, Ecclesiastes chapter 3. Nataka kusoma verse 1 mpaka verse 5. Inasema, kuna wakati kwa ajili ya kila jambo, nayo majira kwa kila tendo chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kuponya, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutawanya mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Suleimani anatusaidia kuelewa kwamba kuna nyakati na kuna wakati. Nyakati ni tofauti siku na miaka inaposonga. Na wakati tunatambua kwamba nyakati huwa tofauti, ni vizuri kuelewa kwamba nyakati huwa zinakuja wakati tofauti tofauti. Na ametuelezea vizuri, na tunapoelewa hii tunatambua kwamba kuna wakati mgumu huwa unakuja, kwa sababu maisha iko katika misimu. Life is in seasons. And because life is in seasons, there are times seasons of hard times come. Kuna wakati msimu mgumu huwa unakuja, na tunaishi wakati kama huo, wakati mgumu. Wakati mgumu, mambo yafuatayo, baadhi ya mambo yafuatayo utapata kwamba yanafanyika ama yamefanyika. Mara nyingi wakati mgumu utapata kwamba wengi wanaacha imani, wanarudi nyuma, wanaacha wokovu, wanarudi kwa dhambi, wanarudi kwa ulimwengu. Wakati mgumu utapata wengine pia wanaacha huduma, wanaacha kumtumikia Mungu, wanakaa kando. Pia wakati mgumu wengine hata hutoka kanisani. Wakati kanisa linapitia wakati mgumu, wengi huondoka, aidha wakaenda kwingine ama wakakaa nyumbani. Wengine hurudi baadaye wakati mambo yametulia ama mambo ni mema. Wakati mgumu pia utakuta ndoa nyingi huvunjika, watu wanaachana, mwingine anaacha, mwingine anaenda. Wakati mgumu hufanya watu wanakuwa hawaaminiki. Katika mahusiano, uaminifu unaanza kutoweka. Watu wanakuwa washerati, usherati unakuwa mwingi, kutokuwa mwaminifu kunaongezeka. Wakati mgumu. Wakati mgumu umefanya watu wakaingia katika kuabudu mashetani na Illuminati, kwa sababu anatafuta pesa, anataka kuinuka kibiashara katika mambo, katika njia ya haraka haraka. So mtu anaingia katika mambo ya Illuminati, mtu anaingia katika mambo ya kuabudu shetani kwa sababu ya kutaka vitu haraka haraka. Wakati mgumu unafanya watu wanaingia katika tabia zingine mbaya, entering into bad habits. Ulevi unaongezeka, unakuta mtu anaingia katika ulevi. Kuna watu, nakumbuka jana nilikuwa nazungumza na mlevi mmoja, nikamuuliza swali, nikamuuliza nipatie sababu tatu ambazo zinakufanya unalewa. Akaniangalia, akaangalia chini. Nikamuuliza, nikamwambia nimekuuliza swali tu, nisaidie kujua tangu uanze kulewa umepata faida gani? Nataka tu tatu peke yake. Akaniangalia tena, akaangalia chini. Wakati aliangalia juu akaniambia sina hata sababu moja, ni hasara peke yake huwa napata. Na kuna jambo aliniambia akasema, nimefanya kazi, nimefanya biashara, ningekuwa niko mbali, lakini kwa sababu ya kuingilia ulevi maisha yangu yamekwama. Nikamwangalia nikamwambia, kwa nini usibadilike? Akaniambia niombee. Nikamwambia hapana, sitakuombea. Unahitaji ufanye uamuzi. Kuomba watu huombewa, lakini kama bado hujafanya uamuzi kuacha tabia fulani ama mienendo fulani, maombi hayo yanaenda bure. Nikamtia changamoto, nikamwambia kaa chini, ufanye uamuzi wa busara, ubadilike. Wakati mgumu fanya watu huingia katika mambo kama hayo. Wengine wanajiingiza katika madawa ya kulevya. Sasa hivi kuna wengi wameingia katika madawa ya kulevya kwa sababu atakwambia napitia wakati mgumu, na kwa sababu napitia wakati mgumu sijui cha kufanya, badala yake wacha nitumie haya madawa nitulie. Lakini katika kutumia madawa ya kulevya utulivu hakuna, ndio unajiongeza shida. Wakati mgumu pia hufanya watu wengine kujiingiza katika vikundi vibaya.
Gangs. Unajiingiza katika vikundi vya kupiga watu, kupiga watu ngeta, kuingilia manyumba na maduka na makanisa, kuiba na kufanya kila aina ya madhara, kwa sababu unaona kwamba unapitia wakati mgumu. Wakati mgumu pia watu huwa wanakuwa si tu waongo, lakini wajanja. Na tumefika levels zingine kama nchi, levels mbaya. Tumetoka level ya kudanganya, tumeingia katika level ya ujanja. Na ubaya, hata sisi ambao ni viongozi, ujanja umekuwa mwingi. Tumegraduate kutoka kwa level ya uongo, tumeingia katika level ya ujanja. Inafanya kuaminiwa inakuwa ngumu. You cannot be trusted because you are no longer a liar, you are a crafty person. So inafanya kwamba tunaishi maisha kama hayo na tunajituliza kwamba tuko sawa, ili hali katika macho ya Mungu hatuko sawa. So wakati mgumu watu huwa wanakuwa waongo, uongo unaongezeka, watu wanakuwa wajanja, hata katika kanisa, hata katika uongozi, hata kwa familia, hata kwa kazi, hata kwa biashara. Ujanja, uongo inakuwa kama nguo ambayo tunavaa kila wakati. Na ukiuliza mtu kwa nini uko na hii ujanja, kwa nini ulidanganya, anakuambia mimi napitia wakati mgumu, nisingedanganya singepata hii, nisingedanganya singepata hii nafasi, nisingedanganya singepata hii pesa, singepata hii, hii na hii. That's why nilidanganya. Pia wakati mgumu inafanya watu hawaoi. No wonder many singles wako tu. Ukimuuliza kwa nini hauolewi, kwa nini hauoi, atakwambia hali ngumu inanifanya ninakaa hivi. Wakati mgumu pia hufanya watu wanafikiria kujinyonga, ndiposa wengi wamejinyonga, wamejimaliza. Ukimuuliza nini ilikuwa inafanyika, pengine ameandika kanot, ameandika amesema kwamba shida zilikuwa nyingi, na kwa sababu shida zilikuwa nyingi, sikuwa na njia yote, nikaamua nijimalize. Hauhitaji kujimaliza kwa sababu wakati ni mgumu. Ni vizuri kutambua kwamba nyakati ngumu huwa zinakuja. Twende kwa Kutoka mlango wa pili. Hard times they come. Kutoka mlango wa pili, Exodus chapter 2. Nataka tusome verse 11 mpaka 14. Exodus, Kutoka. Verse 11 nasema, siku moja baada ya Mose kukua, akaondoka kwenda kulikokuwa watu wake, na akachunguza jinsi walivyokuwa wakifanya kazi ngumu. Akamwona Misri akampiga Mwebrania mmojawapo wa watu wake. Mose akatazama huku na huko, asione mtu yeyote. Akamuua yule Misri, akamficha mchangani. Kesho naye akatoka, akaona Waibrania wawili wanapigana. Akamuuliza yule aliyekosa, mbona unampiga Mwibrania mwenzako? Yule mtu akamjibu, ni nani alikufanya mtawala na mwamuzi juu yetu? Je, unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri? Ndipo Mose akaogopa na kuwaza, jambo lile lilifanya lazima limehaminika.
Mose ama Musa wakati anaenda penye watu wake wako Waisraeli, aliwaona wakifanya kazi ngumu, wakifanyishwa kazi ngumu, wakiteswa, wakitukanwa, wakipigwa. Kando na hiyo, wakawa wanapewa chakula kidogo kwa wakati wa kwanza kwanza. Musa anaona jinsi watu wake wanateseka, anaamua hapana, nifanye jambo. Wakati mmoja tumeambiwa kwamba akaona Misri na Mwibrania wanapigana, akaenda kuwatenganisha na kaua Misri na akamzika. Siku iliyofuata akapata kuna mapigano mengine, akajaribu kuokoa, anaambiwa kwamba wewe ni nani alikufanya kuwa mwamuzi? Musa anaona jinsi watu walikuwa wanateseka, walikuwa wanapitia wakati mgumu, walikuwa wanalia, walikuwa wanaomboleza. Hali haikuwa hali. Ndiposa anajaribu kuingilia kati, kusaidia na kuleta suluhisho. Ukienda katika mlango wa 3 kitabu hicho hicho, kifungu cha 5 hadi 12, wakati Mungu mwenyewe pia anatazama, anaona jinsi Waisraeli wanapitia wakati mgumu. Maandiko inasema kwamba akaongea na Musa akamwambia, nataka sasa uende ulete suluhisho kwa Waisraeli wote. Nimesikia kilio chao, nimeona mateso yao, na sasa nimeshuka kuwasaidia. Mungu hujua wakati mtu ama taifa ama nchi ama familia ama kanisa inapitia wakati mgumu. Mungu huwa anajua. Mungu huwa anaona. Wakati mtu analia kwa sababu anapitia wakati mgumu, Mungu huwa anasikia. Lakini vizuri pia kujua wakati mgumu hautakaa milele, isipokuwa ukijua unapaswa kufanya nini wakati mgumu. Daudi akasema hivi katika Psalms, Zaburi 30. Daudi anasema hivi, Psalms chapter 30 verse 5, Zaburi 30 mlango wa 30 kifungu cha 5. Daudi anasema hivi, Psalms 30 verse 5. Daudi anasema, kwa maana hasira yake ni ya muda mfupi, bali upendo wake hudumu siku zote. Inawezekana kilio kiwepo usiku kucha, lakini asubuhi kukawa na furaha. Kuna wakati wa giza, wakati wa kulia. Lakini mwanazaburi anasema kwamba si milele ikiwa unamjua Mungu. Ni kwa wakati na kilio kitaweza kutoweka. Unaweza kulia wakati fulani, unaweza kupitia wakati mgumu wakati fulani. Haimaanishi kwamba itakuwa hivyo miaka yako yote. Haimaanishi kwamba itakaa hivyo. Ikiwa wewe unamjua Mungu, unampenda Mungu, utapitia wakati mgumu kwa wakati. So wakati mgumu is not permanent. Hard times are not permanent. Hard times are temporal. So unaweza kupitia wakati mgumu, haimaanishi kwamba mambo yatakaa hivyo. Hapana, ni kwa wakati.
Though ni vizuri kujua wakati unapitia wakati mgumu ni kwa nini na unapaswa kufanya nini. Kwa sababu wengi wetu tunazidisha wakati wetu mgumu, we prolong our hard times. Tunafanya wakati huo unakuwa mrefu zaidi. Ndiposa tunafanya maamuzi mabaya kwa sababu sasa haujui sasa cha kufanya, kwa sababu unapitia wakati mgumu kwa maisha yako. Lakini vizuri kuelewa kwamba wakati mgumu ni kwa wakati. It's for a time. It is not forever. Ni kwa wakati. Now, jambo lingine ni vizuri kutambua kwamba wakati mgumu Yesu alisema kwamba nyakati ngumu zitakuja. Mathayo mlango wa 24 kifungu cha kwanza hadi cha 14. Pengine sitasoma hapo mahali parefu, nitasoma tu vifungu vichache. Yesu alitabiri kwamba tutapitia wakati mgumu. Tutapitia wakati mgumu. Wacha nisome tu vifungu vichache kwa sababu ya muda. But kuandika, andika Mathayo mlango wa 24 kifungu cha kwanza hadi cha 14. Wacha nisome vifungu vichache. Inasema, wacha nisome kutoka verse 3. Inasema Yesu alipokuwa ameketi kwenye mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamjia faragani, wakamuuliza, tuambie, mambo haya yatatokea lini? Nayo dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia ni gani? Yesu akawajibu, jihadharini mtu yeyote asiwadanganye, kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakidai mimi ndiye Kristo, nao watadanganya wengi. Mtasikia habari za vita na matetezi ya vita. Angalieni musitishike, kwa maana haya hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Taifa litainuka dhidi ya taifa, na ufalme dhidi ya ufalme. Kutakuwa na njaa na mitetemeko ya ardhi sehemu mbalimbali. Haya yote yatakuwa ndiyo mwanzo wa utungu. Mwanzo wa utungu. Utungu ni ile hali wakati mama anataka kuzaa, ile uchungu anapitia kabla azae. Yesu anasema wakati unaja na wakati already umefika, mambo yataanza kufanyika, vitu vitaanza kuwa vigumu, hali itabadilika, vita vitakuwa vingi, njaa itakuwa, na mambo hayatakuwa rahisi. So wakati mgumu Yesu alishatabiri. Wakati kitu kimetabiriwa na ni Yesu ndiye alitabiri, ni vizuri wakati ngumu unapofika tusishangae. Mimi na wewe tusishangae, kwa sababu Yesu aliona mbele kabla ya sisi na akatuambia nyakati zinakuja zitakuwa ngumu, lakini hakutuacha hapo bila tumaini, kwa sababu yeye ni tumaini letu. Ni vizuri kutambua kwamba wakati mgumu unapokuja kuna yale unaweza kufanya. When hard times come, there are things you can do ili ukaweze kusimama wakati mgumu. Na pengine sitaenda kwa hapo sana, hiyo itakuja mwisho mwisho wakati naendelea na mafundisho haya. Kwa nini tunapitia wakati mgumu? Wacha tuanze kuangalia kwa nini. Why do we go through hard times? Why? Kwa nini wakati mgumu? Ndio imetabiriwa, ndio kuna misimu. Kwa nini tunapitia wakati mgumu? Why hard times? Kwa nini? Maybe hiyo ndiyo swali unajiuliza. Kwa nini napitia hali ngumu kama hii? Kwa nini mambo hayaendi jinsi ningetaka? Kwa nini hili na lile vitu havifanyiki jinsi ningetaka vifanyike? Nataka kujaribu kujibu hilo swali. Why hard times? Genesis 25. Genesis 25. Mwanzo 25. Kwa nini wakati mgumu? Why? Ili usiende kujinyonga. Ili usijiingize katika mambo ya kishetani. Ili usiende kwa mambo ya Illuminati, na hata kama umeenda ndani ukafikirie tena ukarudie Mungu. Genesis 25, nataka tusome verse 31 mpaka 34. Tuone kwa nini wakati mgumu. Why hard times? 31 nasema, Yakobo akamjibu, niuzie kwanza haki yako na mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi niko karibu ya kufa, itanifaa nini haki ya mzaliwa wa kwanza? Yakobo akamwambia, niapie kwanza. Hivyo Esau akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya kuzaliwa. Ndipo Yakobo akampa Esau mkate na ule mchuzi wa ndengu, akala na kunywa mchuzi wa ndengu. Kisha akainuka akaenda zake. Kwa hiyo Esau ama Esau akadharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Esau ako na shida ya njaa. Esau anafanya maamuzi ya kijinga. Kwa sababu ya njaa ya siku, Esau aliuza ule urithi wake wa mzaliwa wa kwanza, na aliuza kwa bei ya chini, supu na ndengu. Bei ya chini sana, supu na ndengu. Akauza. Njaa ilimfunika mawazo, njaa ilimfunika macho. Njaa kwake ilikuwa kitu kubwa, na ilikuwa njaa ya siku hiyo. Hatuambii kwamba alikuwa analalanga njaa, hapana, ilikuwa tu ya siku hiyo. Esau akafanya maamuzi ya kijinga, maamuzi mabaya. Kwa nini tunapitia wakati mgumu? Wakati mwingine tunapitia wakati mgumu kwa sababu fanya maamuzi mabaya. There are times we go through hard times because of wrong decisions and choices we make in life. Wakati mwingine tunapitia wakati mgumu kwa sababu ya maamuzi mabaya, uchaguzi mbaya ambao tunafanya katika maishani mwetu. Baadaye Esau alitaka kile ambacho aliuzia Yakobo kwa bei ya chini, lakini ilikuwa imeshaenda. Alilia, kulia kwake hakukubadilisha chochote. Ikafika mahali wakawa maadui kati yake na ndugu yake. Akapanga hata kujaribu kumuua, lakini Yakobo akatoroka.
Kwa sababu alianza kupitia wakati mgumu, alianza kupitia shida teletele. Maisha ilibadilika, maisha ya Esau ilibadilika ikawa magumu zaidi kwa sababu ya njaa ya siku moja. Njaa ya siku moja isikupeleke kwa usherati. Njaa ya siku moja isikupeleke kuiba kwa maduka na kwa kanisa na kuibia watu. Njaa ya siku moja isikufanye uvunje ndoa yako. Njaa ya siku moja isikufanye ufanye maamuzi ya kijinga. Wengi wetu saa hii tunapitia wakati mgumu kwa sababu tulifanya maamuzi mabaya. Maamuzi mabaya. Alafu sasa tunajuta. Unaweza kupitia hali ngumu kwa sababu ya uamuzi ambao ulifanya. Uliamua na ukaamua vibaya, na sasa unapitia hali ngumu. Mtu anauza kila kitu, anauza nyumba, anauza shamba, anaenda kurent. Sasa akili iko wapi? Usiseme umerogwa, uliamua. Mtu anavunja ndoa yake, anaenda kwa sababu ya mgogoro kidogo. Baadaye, baada ya kuteseka, anataka kurudi kwa ndoa yake. Unaanza kulewa kwa sababu yale ambayo ulikuwa unatarajia maishani haijafanyika hivyo. Unajiingiza katika ulevi. Maisha inakuwa magumu. Hali inakuwa mbaya. Nyumba ndio hiyo hauna, na yenye uko nayo unavunja, unaanza kuuza. Unauza mabati, unauza milango. Unamaliza hiyo, unaanza kuuza nguo zako kwa bei ya chini, bei ya kutupa. Kwa nini? Kwa sababu ya maamuzi mabaya. Kile ambacho tunaamua ndicho Mungu ataruhusu kifanyike. Mungu ametupatia uwezo wa kufanya maamuzi kama mwanadamu. Na wakati mwingine maamuzi yetu hutuletea shida kwa sababu tuliamua vibaya. Swali ni, mambo ambayo unapitia saa hii inawezekana ni kwa sababu ya maamuzi ambayo ulifanya hapo jana, hapo juzi, hapo mwaka uliopita. Kuna uwezekano unapitia hali ngumu kwa sababu ulifanya maamuzi mabaya. Kijana ambaye ameokoka anaamua kwenda kwa mtu ambaye bado hajaokoka. Alafu sasa ndio hiyo unaanza kusumbua mhubiri, niombee, ombea ndoa yangu, ombea ndoa yangu. Ni wewe ambao ulifanya uamuzi, haukusukumwa, haukulazimishiwa, ulifanya uamuzi mwenyewe, ukaenda katika njia hiyo. Msichana ameenda akapata mimba mwenyewe, na sasa mtoto ni shida kumlinda. Sasa ni kusumbua mama, ni kusumbua kila mtu, na hakuna mtu ambaye alikusukuma kwa lazima enda. Ni wewe uliamua kwa akili zako, wewe uliamua katika moyo wako, ukaamua uende katika barabara hiyo. So wakati mwingine tunaweza kupitia hali ngumu kwa sababu maamuzi ambayo tulifanya ama tunafanya ni maamuzi mabaya. Nilikuwa naambia wapendwa kanisani hii statement ambayo nimewaambia mara nyingi na hata nimewahi kushiriki hapa kwa studio, kwamba wakati umekasirika, wakati uko na uchungu moyoni, usifanye maamuzi, main decisions. When you are bitter and when you are angry, don't make decisions.
Wakati uko na hasira kabisa, umekasirika, mtu amekasirisha, haijalishi ni nani, awe ni pastor, awe ni mzazi, awe ni mkubwa wako, awe ni watu wa familia, awe ni kuwe kanisani, ikuwe wapi, ikiwa wale ambao mnafanya nao biashara wamekukasirisha, usifanye maamuzi wakati kama huo. Wakati mtu anafanya maamuzi na hasira na uchungu, ni huwa naambia watu, utafanya maamuzi mabaya na utajuta miaka nyingi kwa maisha yako. Anytime you are angry and you are bitter, don't make decisions. Usifanye maamuzi. Utafanya maamuzi ambayo utajuta. Utakuwa ukiangalia unasema, nilikuwa nafanya nini hii? Saa hiyo unaongea maneno ambayo utajuta na hauwezi kuyachukua, huwezi kuyazoa, ni kama maziwa ishamwagika. Na ulikuwa unafanya hivyo kwa sababu ulikuwa umekasirika, ulikuwa unafanya hivyo kwa sababu ulikuwa na uchungu moyoni, ukaamua. Asubuhi ya leo, wewe ambao unanisikiza na kunitazama, wacha kufanya hayo maamuzi ambayo unataka kufanya saa hii kwa sababu umekasirika. Umekasirika na bwana yako, umekasirika na bibi yako, umekasirika na wazazi, umekasirika na pasta, umekasirika na mkubwa wako kazini, unataka kuresign uende. Halafu una resign hivyo na hasira unaenda. Baadaye unataka kurudi. Utarudi namna gani na ulitoka na hasira? Ulitoka na uchungu. Nani ambaye atakukaribisha na hizo hasira zako ambazo ulitoka nazo? Na hiyo maneno ulitoka ukiongea maneno mabaya mabaya, maneno ya uchungu, maneno ya hasira ambayo ulikuwa unaongea. Ni nani ambaye atakupokea tena? Ni vizuri tutambue kwamba tunaweza kupitia wakati mgumu kwa sababu ya maamuzi mabaya. Kabla uamue kitu, kaa chini kwanza. Omba. Ambia Mungu akupatie hekima katika maamuzi yako. Nitarudia tena. Kabla ufanye maamuzi, main decisions in life, kaa chini, omba. Usikuwe na pupa, usikuwe na maharaka. Kaa chini, omba. Fikiria. Wacha Mungu akuelekeze unapofanya maamuzi kwa maisha. Ikiwa unapitia hali ngumu, usiamue kujinyonga. Ni maamuzi mabaya. Usiamue kukimbilia madawa ya kulevya. Ni maamuzi mabaya. Usiamue kujiingiza katika usherati ndio upate chakula. Ni maamuzi mabaya. Usiamue kudanganya kwa sababu ya hitaji ambalo uko nalo. Ni maamuzi mabaya. Ikiwa umeshafanya mambo kama hayo, uko na nafasi ya kutubu na kumrudia Mungu. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu ni Mungu wa upendo. Anataka tujirudie kama kule kijana mpotevu. Wakati alitambua kwamba ameenda kando, alijirudia. Asubuhi ya leo, jirudie, tazama yale maamuzi ambayo unafanya, na ikiwa ulikuwa umeamua maamuzi mabaya, tubu, rekebisha. Usiwache hali ngumu ikuingize katika mambo ambayo haustahili. So kumbuka leo, unaweza kuwa katika hali ngumu kwa sababu ulifanya maamuzi mabaya. Rekebisha, mrudie Mungu na Mungu atakusaidia hata wakati wako wa ugumu. Na Mungu awabariki.
Radio Samaritan 88.3 FM.